Naam, nikukaribisha katika Mshikemshike. Mimi ni Akida Kilango. Ligi kuu ya NBC imeendelea hii leo ambapo katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam, mwenyeji JKT Tanzania umetoka suluhu na Yanga Sports Club. Licha ya kufika katika lango la JKT Tanzania mara kadhaa, Yanga Sports Club hawakuweza kupata bao baada ya wapinzani wao kuimarisha ulinzi huku wakishambulia kwa kushtukiza. Matokeo hayo yameendelea kuiweka Yanga kileleni mwa ligi kuu ya NBC wakiwa na alama 46 katika michezo 18 waliocheza, huku JKT Tanzania wakiwa katika nafasi ya 9 na pointi 20 katika michezo 18 waliocheza. Mara baada ya mchezo huo kukamilika, mwenzetu Alwatan Ramadhani Ngoda alizungumza na makocha wa timu zote mbili.
Niseme nipongeze timu, pongeze wachezaji kwa understanding. Tulikuwa hatuna muda mwingi wa mazoezi tangu tumesafiri kutoka Arusha. I think tulikuwa tuna jana tu ndio siku ambayo tulikaa darasani na kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukaweka out kulingana na strength ya Yanga. Then tukaja kwenye pitch tukaonyeshana kwenye realistic kwamba tutafanya hivi wakati hatuna mpira na wakati hatuna mpira. It's not easy, it's not easy. Na wiki moja, kwenye wiki moja kwa maana ya 7 days na mechi tatu. Nao nimecheza mechi mbili, bado mechi moja. Jaribu kuangalia ni tough table. Kwa hiyo we need sometimes rotation kupata wachezaji ambao wako fresh in minds, wako fresh kwenye miguu. Naamini kwenye hicho. Mtu mwingine anaweza kaona labda mwalimu hana first team au amefanya rotation kubwa sana kutoka mechi ya Coast na hivi, lakini tunadili na binadamu. Tunadili na binadamu. Sometimes kuna uchoko wa mechi, kuna mchoko wa safari, kuna mchoko wa ligi yenyewe jinsi ilivyo na table jinsi ilivyo. Kama mwalimu una group la watu 30, we need kuandaa nani ambaye atakuwepo na nani ambaye hatakuwepo.
No, yesterday, beginning with yesterday, I speak in conference that
Nilizungumza kwenye mkutano wa waandishi wa habari hapo awali kabla ya huu mchezo kuwa huu ni mchezo wa ushindani wa hali ya juu. Sidhani kwa timu kama JKT inaweza kucheza mara nyingi kama tunavyocheza sisi. Kwao haiwezekani. Tunajua kuwa sisi ni timu kubwa na kila timu inataka kushindana na sisi. Ndani ya kipindi cha kwanza tulikuwa na nafasi tatu za kuweza kufunga, hatukuweza kufanya hivyo. Lakini pia kwa upande wa JKT walikuwa na nafasi ya kufunga pia, ila hawakuweza. Kiujumla mchezo ulikuwa ni mgumu sana kuweza kufunga, lakini yote kwa yote sikuweza kufurahishwa na maamuzi ya mwamuzi.
it's very difficult to score like that, and also I don't want to speak for referee, but today I'm not happy for the referee.
Miloud Hamdi huyo kocha wa Wananchi. Kwa upande wa mashabiki wa Yanga Sports Club wameonyesha ukomavu baada ya kutoka suluhu dhidi ya JKT Tanzania katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa leo kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, Dar es Salaam. Pia mashabiki wa JKT Tanzania nao wamezungumzia suluhu walioipata katika mchezo huo. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa Hadija Halifa.
Naam, mchezo umemalizika hapa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo baina ya JKT Tanzania na Dar es Salaam Young Africans, ambapo timu zote mbili zimetoka kwa sare ya bila kufungana.
Matokeo tuliwaambia, yani uwanja uwe na maji usiwe na maji. Walisema kuna maji, tumerekebisha uwanja mzuri, magoli safi. Walisema hatukai, tumewekea viti, wamekaa. Kingine nini wanataka?
Matokeo mimi nilijua lazima tutatoa sare. Wachomoi hapa ni wenye nchi na wananchi. Kwa wananchi waweza wakatuzidi wenye nchi. Hiyo ilijulikana mjomba.
Matokeo nimefurahia sana ni ingawa leo tutaka tushinde, lakini imeshindikanika, lakini one day watakaa kwa sababu jamaa je kupata ushindi kwenye pichi hapa na hatopata.
Mpinzani wangu anafurahia matokeo, lakini najua tu yeye atasimama. Tutakutana, tuna mechi tarehe 8. Mimi na yeye sijali matokeo ya mechi nyingine wala na timu nyingine, lakini mimi namsubiri yeye tarehe 8 mwezi wa 3. Pale ndo nitakapotangazwa mimi bingwa rasmi. Yaani hizi nyingine mimi wala hazinipi pressure.
Mchezo wa leo ni mchezo ambao umekuwa mzuri na ni mgumu. Lazima tukubali kwamba sasa ligi yetu imeanza kuchangamka. Imeanza kuchangamka kwamba tunaposema kwamba ligi yetu imeanza kuwa bora, imekuwa bora nafasi kadhaa, tunakubali ubora wake ndo kama hivi.
Kwa upande wa Yanga, mechi inayofuata atacheza dhidi ya KMC katika dimba la KMC pale Mwenge, ikiwa Yanga atakuwa ugenini. Nikiripoti kutoka hapa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam, mimi Khadija Khalifa, Azam Sports.
KMC FC leo imetumia vema uwanja wake wa nyumbani wa KMC Complex baada ya kuifunga Singida Black Stars mabao 2-0 katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC. Matokeo hayo yameiweka KMC katika nafasi ya 6 ikiwa na pointi 22, huku Singida Black Stars wakiwa nafasi ya 4 na pointi 34. Timu zote zikiwa zimeshacheza michezo 18 hadi sasa. Katika mchezo wa leo mabao ya KMC yamefungwa na Oscar Paul dakika ya 35 na dakika ya 40. Baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Singida Black Stars kwenye uwanja wake wa nyumbani, ofisa habari wa kikosi hicho Khalid Chukuchuku pamoja na mashabiki wa kikosi hicho wametamba. Ushindi huo ni salamu kwa Yanga ambao watakutana nao Alhamisi wiki hii. Taarifa zaidi na Idris Rajabu.
Mchezo kati ya KMC dhidi ya Singida Black Stars umemalizika katika dimba la KMC Complex na KMC wameibuka na ushindi wa bao 2-0. Moja kwa moja naungana na afisa habari wa KMC.
Ulikuwa ni mchezo mgumu. Unafahamu Singida Black Stars ni moja ya timu ambayo imejipambanua, ina wachezaji wenye wa daraja la juu, lakini kwa namna ambavyo tulikuja tulikuwa tunaamini mchezo utakuwa mgumu, lakini tumepambana vile ambavyo tunaweza kwa ajili ya kuweza kupata matokeo. Kwa bahati nzuri tuliweza kumaliza mchezo first half tulikuwa tumepata mabao mawili, na mwisho wa siku mchezo umeisha kwa sisi kupata matokeo ya pointi 3. Yote kwa yote huu mchezo umeisha, tunasubiria mchezo unaofuata dhidi ya Yanga siku ya Ijumaa katika dimba hili la KMC Complex. Tunaomba wadau wa mpira wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wilaya ya Kinondoni wajitokeze kwa wingi kuja kutazama huo mchezo. Tunawaahidi utakuwa mchezo mzuri na wao wataenjoy.
Wananchi leo wametoa sare dhidi ya JKT. Pengine unafikiri mchezo unaofuata dhidi ya Yanga unaenda kuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wenu?
Tunajua mchezo utakuwa mgumu, lakini hatuwagarantii kuja kupata matokeo. Tutapambana mpaka mwisho kuhakikisha tunapata matokeo katika huo mchezo kwa ajili ya kuhakikisha tunamaliza nafasi nzuri katika msimamo. Ligi bado mechi zimesalia nyingi, tunaendelea kupush kwa ajili ya kupata matokeo mengi zaidi.
Unawaambia nini mashabiki wa KMC?
Hawa ndio muhimu kwetu, hawa ndio wachezaji wa 12. Bila wao bila hamna KMC. Kwa support yao ndio imetufanya sisi kuweza kupata matokeo. Tunawapenda sana, tunawaahidi kufanya vizuri katika michezo inayokuja.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni Alidi Chukuchuku, afisa habari wa KMC, lakini pia tuwasikilize mashabiki kwa uchache. Bwana, mambo vipi?
Shwari kaka, mambo ni aje kaka?
Bwana, ushindi wa leo kwa upande wako umeuchukuliaje?
Alhamdulillah, kwa tunashukuru wachezaji wetu wamejituma, wamepambana, tumepata matokeo ya pointi 3. Muhimu ilikuwa ni pointi 3 muhimu. Tulikuwa tuko katika nafasi ya 9, sasa tuko nafasi ya 6. Alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru sana.
Bwana, njoo. Bwana, kwa upande wako kwanza unaitwa nani?
Naitwa Elia Peter, mshabiki wa Kinondoni.
Kwa upande wako mchezo wa leo dhidi ya Singida Black Stars, ukiangalia majina makubwa ndani ya Singida Black Stars, mlikuwa mnadhani mtaibuka na ushindi?
Game mpira ndio ulivyo, hatuangalii majina, wana majina lakini mwisho wa siku wamekuja kukutana na wachezaji wenye vipaji. Ulikuwa unamuona Lanso jinsi alivyokuwa anapanda huku. Yaani game ilikuwa nyepesi kama tulikuwa tuko mazoezini, ni uwanja wetu wa nyumbani, tuna enjoy game, tumecheza mpira mzuri, hakuwa na pressure, game haikuwa ngumu. Singida walikuja na pressure, walikuja kukamia game, lakini mwisho wa siku tumewadhibu. Ndio mpira ulivyo na hii ndio KMC. Tunaangalia wanaokuja game ijayo nao waje kwa utaratibu, wasije kizembe. Hapa ndio uwanja wetu wa nyumbani.
Asante.
Asante sana.
Naam, hao ni mashabiki wa KMC FC kutokea hapa katika dimba la KMC. Mimi ni Idris Rajab, Azam Sports.
Naye ofisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza ameondoa hofu mashabiki wa timu yake baada ya kufungwa na KMC FC, huku akisema wanajipanga kwa ajili ya mchezo ujao dhidi ya JKT Tanzania.
Wazungu wana msemo wanasema the winner takes it all. Mshindi anabeba kila kitu. Kwa hata leo unaposema wamekuzidi uwezo na nini, kwa sababu tu wameshinda. Lakini tunaamini walikuja na plan nzuri ikawalipa. Wametumia vizuri home advantage kuonesha kwamba lazima washinde nyumbani na hatimaye wamepata ushindi. Tunawapongeza. Ni matokeo ambayo hatukuyafurahia kwa sababu tulikuja kupambana tukiwa tunajiamini, tuna timu nzuri, tuna timu bora kuliko KMC. Lakini football ndio ilivyo, lolote linaweza likatokea. Kimsingi tumeyapokea matokeo haya na nilikuwa namsikia mwalimu anaongea hapo kwamba wataenda kufanyia kazi madhaifu ambayo yameonekana kiufundi, kwa sababu bado tuna mechi Dar es Salaam. Tunacheza na JKT tarehe 13. Kwa hiyo mchezo huu umeisha, tunajipanga kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Maandalizi pengine mnaenda kuyaandaa vipi sasa kuhakikisha mnapata ushindi? JKT leo amepata sare dhidi ya Young Africa.
Mzunguko wa pili kaka huu. Hatari sana. Surprise inaendelea kwa sababu tangu mzunguko wa pili umeanza unaona timu ambazo ulikuwa unatarajia zitapata matokeo mazuri zinayakosa. Kwa hiyo na leo tuna Sisi tumeyakosa, lakini tunaenda kupambana na JKT. Ni mechi nyingine. Mechi nyingine, mipango mingine. KMC leo wamepata matokeo mazuri, kila mtu kashinda kwao.
Asalamu alaykum. Asalamu alaykum.
Hao walikuja nyumbani kwetu tukawafunga. Wao wamekuja, tumechukua alama tatu zote.
Mmetufunga ngapi? Mmetufunga ngapi? Ah no, mmetufunga ngapi?
2-1.
Leo tumewafunga ngapi?
2-0.
Aggregate.
Hongereni sana, 3-1.
Naam, ni Hussein Masanza huyo na Halid Chukuchuku, kila mmoja akitamba kutokana na kile ambacho kimetokea katika mchezo wa leo. Mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC umechezwa leo saa 8 mchana kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Wenyeji Ken Gold FC wamezinduka na kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Fountain Gate FC. Katika mchezo huo mabao ya Ken Gold yamefungwa na Selemani Bwenzi dakika ya 33 akifunga kwa njia ya penalti, na bao la pili limefungwa na Obrey Chirwa katika dakika ya 85 ya mchezo. Mara baada ya mchezo huo kukamilika, makocha wametoa tathmini yao kutokana na kile kilichotokea katika dakika 90.
Kwenye kamba.
Leo tukucheza vizuri sana vile tumetarajia. First half tulipoteza nafasi nyingi pia umeona, lakini hatukucheza vizuri in general. Lakini second half tumejaribu, but tutatengeneza timu bado, na imani.
Maeneo gani hasa ambayo unasema katika kwenye kutengeneza?
Miliki mpira kabisa, midfield na forward line kukua mzuri. So coordination kwa poa, pia defense kwa shaky kidogo, but tutatengeneza hiyo.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza game salama. So tulikuwa ni plan yetu kwamba tupate matokeo. Nafikiri kama nilivyokuambia mwanzo kabla tujaanza mchezo, kuna baadhi ya wachezaji walikuwa hapo, tumeingiza maingizo mapya, tumeweza tupata magoli 2-0.
Uliona nini kwamba ukamuingiza Obrey Chola Chirwa, kwa sababu ni mchezaji ambaye ni mzoefu, wengi walitegemea leo angeanza, ukamwanzisha benchi, ameingia kipindi cha pili amekwenda kukupa goli.
Ilikuwa ni plan ya kwetu kwa sababu kwanza tunaanza na vijana alafu baadaye akiingia mtu mzima anakuja kumalizia. Kwa hiyo ilikuwa ni plan ya kwetu kumuingiza, naona na Chirwa ndio kufunga goli la pili. Nimwambia akiingia awe anakaa kwenye sehemu ya 18, alifanya hivyo na tupata goli.
Kwa upande wa mashabiki wa Fountain Gate FC kutoka Babati Manyara, wamesema bado wana matumaini na timu yao kufanya vizuri katika michezo ijayo ya ligi kuu ya NBC licha ya kwamba wamepoteza katika mchezo wa leo dhidi ya Ken Gold, mchezo uliopigwa huko Mbeya. Helen Kawiche kutoka Manyara amezungumza na mashabiki hao.
Kupoteza kiukweli ni jambo la kawaida tu katika michezo, haituvunji moyo kuishabikia timu yetu, au sio? Lakini mwanzoni walikuwa wameanza vizuri, sasa sijajua hapa katikati wanapoteza, ila tunawapenda bado timu yetu ya nyumbani, tunafurahi yani uwepo wao hapa Babati, kwa sababu sisi mwanzoni tulikuwa hatuna timu hapa Babati, unaona, kwa tulikuwa hatujui kama siku fulani wanaweza wakaja Simba wakacheza hapa.
Na naona kikosi chao ni bora kwa sababu wamepambana sana mpaka kuifikisha Babati yetu sasa hivi imekuwa hivyo. Wamepambana sana kwa sababu bado ni timu changa.
Maoni yetu sisi wana Babati tunaipenda timu yetu ya Fountain Gate, lakini tatizo la kuja sijui wajiamini. Wakifika kwenye ushambuliaji naona wanakuwa wamezubaa sana. Timu yetu inatutia huzuni sana kwamba imezubaa kiasi hicho mpaka kufungwa na Ken Gold.
Mpira unadunda. Tulipata draw hapa, kule tumeenda kupoteza. Ni jambo yani tunawapokea matokeo yote sisi kutokana na mpira unavyodunda. Kwa hiyo sisi bado tuko tunapambania chama letu, najua litafanya vizuri.
Mashabiki wa Fountain Gate hao kutoka kule Manyara. Huu ni Mshike Mshike, mimi ni Akida Kilango.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango, na sasa naungana na Godlizen Muro tuweze kutazama yale ambayo yamejiri leo hapa katika Mshike Mshike. Miongoni mwa yale ambayo Godlizen Muro watazamaji wetu wamepata kuyashuhudia yaliyozungumzwa na mashabiki ni kwamba pameanza kuchangamka katika ligi kuu ya NBC.
Naam.
Nadhani ni kutokana na kile ambacho JKT Tanzania wameendelea kukifanya, kwa sababu msimu uliopita matokeo yalikuwa ni kama haya.
Yeah. Ya, ni kweli pameanza kuchangamka kwa sababu tunasema vita ilikuwa kubwa sana kwenye hizi nafasi mbili za juu, lakini kwa sasa timu ambazo zinapatikana chini ya msimamo zimeanza kupata matokeo. Pamba wameshapata matokeo back to back. Ken Gold leo wamepata matokeo. Dodoma Jiji alikwenda kusini na Muro akapata.
Na katika kile ambalo unalizungumza unapata kukoleza wino na msimamo ambao tunautazama hapo.
Yes. Ya kabisa, tunaweza kusema wiki moja iliyopita namba zilikuwa zina utofauti mkubwa sana. Angalia Pamba Kutoka pointi 12 mpaka 18, ushindi dhidi ya Dodoma na ushindi dhidi ya Azam.
Tuzungumzie katika michezo ya leo, Golizen Muro, Young Africans wakitoshana nguvu na JKT Tanzania.
Yes, kabisa.
Unawaona hapo wananchi wakiwa na alama zao 46 wamewapita wapinzani wao Simba Sports Club, watani wao kwa alama 2, lakini wenyewe wakiwa na faida mchezo mmoja mkononi.
Kabisa, na ukitazama hapa ndiyo sare ya kwanza kwa Young Africans msimu huu. Michezo 17 iliyopita hawakuwahi kuonja ladha ya sare. Lakini hii ya leo imewapelekea kuwa na pointi 46. Maana yake inatengeneza matumaini zaidi kwa Simba ambaye walikaa hapa kileleni kwa muda mrefu sana
Mchezo wa kwanza pia kwa Young Africans kuto kufunga bao.
kutokufunga pia bao. Lakini unaweza ukaona mchezo pia wa Azam walifungwa 1-0 kama unakumbuka pale Chamazi.
Ya 1-0, kwa inakuwa ni mchezo wa pili.
Yes, kwa hiyo unaweza
Tuelekee katika mchezo mwingine tukiwatazama Ken Gold, licha ya kupata matokeo katika mchezo wa leo bado anashika mkia, lakini sasa hivi wakiwa walau wamesogea alama 9, bado ni digit moja.
yeah. Bado ni single digit kwa maana ya tarakimu moja, lakini utakumbuka msimu uliopita Mtibwa na Geita ambao walishuka moja kwa moja. Mtibwa alikuwa na alama 21, kwa hiyo ni kama alama 12 zaidi ya Ken Gold alizonazo msimu huu. Lakini Geita alikuwa na 25 zaidi ya alama 16. Lakini at least unajua tunaposema unakusanya pointi za kutoka kwenye nafasi ya hatari, ni game by game, mchezo baada ya mchezo. Sasa wao wameanzia dhidi ya Fountain Gate, wana safari ya kwenda kucheza na Tabora, kwa hiyo ni eneo lingine. Lakini ukitazama mchezo mwingine ambao ulikuwa ni wa leo wa JKT wameongeza.
Kabla tujaelekea katika mchezo huo, tutapata pia kuona video ile ilikuwa inaendelea ya mchezo wakati unaendelea.
Yes. Yes.
Miongoni mwa maswali ambayo mwenzetu Musa Kaambo alimuuliza kocha wa Ken Gold ni kuhusiana na Obrey Chirwa kuanzia benchi akiwa ameenda kufunga goli hilo hapo, lakini utaona aina ya ushangiliaji wake alipoenda paka katika corner flag akaichomoa, ni kana kwamba anawajibu wale waliokuwa wanasema kwamba ni kazi na umri.
Wa Ken Gold. Yes. Yeah.
Ukitazama hapo
Yeah, wakati mwingine moja kati ya tunasema zile
kwamba ni kikongwe anajikongoja.
utani mojawapo kwenye soka ni pamoja na timu ambazo zinakuwa zina wachezaji ambao wameshatumika muda mrefu. Sio kwamba umri umekwenda, lakini inaonekana ameshacheza kwa kiwango kikubwa kwa muda mrefu. Young Africans, Azam, Namungo, Kagera na kadhalika. Lakini bado inakudhihirishia kwamba ubora wa mchezaji pamoja na kuwa umri unaweza kuwa unakwenda, lakini kuna vile vitu nasema ni basic vya kimsingi havikosekani. Kwa striker kama Chirwa, yes.
Mchezo mwingine dimba la KMC Complex, Singida Black Stars kupoteza kwa mabao 2-0. What a match.
Wote mechi wamepoteza mabao 2-0, lakini imekuwa ni mechi mbili kwao mfululizo ambazo zimekuwa na giza. Mechi ya kwanza dhidi ya Kagera walisare, wakadondosha alama 2. Leo wamedondosha alama 3. So katika alama 6 za hivi karibuni wamedondosha 5, ikiwemo mechi ambayo tunasema wamefungwa convincingly, yani kwa maana ya kwa ushawishi kabisa. KMC amefanya kila alichofanikiwa kifanya katika ubora wa hali ya juu. Singida anaanza na midfielders wawili akiamini anaweza akaicapitalize mechi, lakini KMC akatumia gap hilo hilo kafunga mabao mawili, na Singida kumbuke wamekosa mkwaju wa penalty ambao waliupata leo hii. Kwa hiyo hawako katika rani nzuri, hasa ukiangalia gap kati yao na Azam walioko juu linaendelea kuonekana ni kubwa.
Nikushukuru sana Golizen Muro kwa sasa, tutarejea tena kwako hapo baadaye kidogo.
Asante.
Na tukiendelea kutazama mengine tuliyokuandalia leo katika Mshike Mshike, ligi kuu ya NBC itaendelea kesho kwa mchezo utakaoikutanisha Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ukipigwa dimba la KMC Complex kuanzia saa 10 na dakika 15, na mchezo huo kuonyeshwa mubashara kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Kuelekea katika mchezo huo, makocha na wachezaji wa timu zote wamezungumzia maandalizi katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika jijini Dar es Salaam leo asubuhi.
Maandalizi yetu yamekwenda vizuri. Kwa mara ya kwanza hapo jana tulikuwa na siku nzima ya kufanya mazoezi baada ya muda mapumziko. Kwa sasa tunajipanga kucheza mechi ngumu dhidi ya Tanzania Prisons, timu ambayo ina kocha mpya na muundo mpya, hivyo tuna sababu ya kupanga mipango yetu vizuri ili kupata ushindi.
Kwa niaba ya wachezaji naweza kusema kitu kizuri kwamba maandalizi yameenda vizuri na kila mchezaji yuko tayari kuweza kufanya vizuri na kupigana katika siku ya kesho ili kuweza kupata pointi tatu. Tunajua mchezo utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu tunaenda kukutana na mpinzani mgumu, na siku zote ambao tumekutana na Prison huwa mechi inakuwa iko tofauti kidogo, lakini sisi kama wachezaji tumepokea mafunzo yetu vizuri kutoka kwa benchi letu la ufundi, na imani kesho tunaenda kwenda kufanya vizuri kwa ajili ya kuweza kupata pointi tatu.
Jambo zuri ni kwamba hatuko na majeruhi Katika wale wachezaji ambao tumeanza nao katika hii raundi ya pili, zaidi ya wale majeruhi wa muda mrefu akina Nurdin Chona, akina Samson Mbangula na wengine akina Jeremia Juma. Nje ya hapo, katika kikosi ambacho kilichomaliza mechi ya mwisho, nadhani wachezaji wote wako vizuri na kuna ongezeko pia la wachezaji wengine ambao nafikiri walikuwa hawajapata license, nadhani wamezipata. Kwa hiyo nafikiri tuna squad ambayo preparation inalenga kuwa nzuri, tuna depth ambayo ni nzuri kuelekea mechi hii.
Binafsi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama na maandalizi yako vizuri. Tunachosubiri ni kesho, panapo majaliwa, Mungu akituamsha salama, tuweze kwenda kupambana kwenye mchezo wa kesho.
Makocha na wachezaji wa Mashujaa FC na Coastal Union wamesema wapo tayari kwa mchezo wa kesho wa Ligi Kuu ya NBC utakaozikutanisha timu hizo kwenye uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Kila upande umekiri kuwa mchezo utakuwa mgumu, ila wamesema watahakikisha wanaibuka na alama tatu.
Kubwa zaidi tutaingia hapa kuheshimu Coastal Union. Tunafahamu ni timu nzuri, timu yenye wachezaji ambao wamejitoa zaidi, tunaona timu yenye vijana na ukiangalia vile vile wana mwalimu mzuri, bila shaka nao umeongeza morali kubwa. Lakini yote yote tunachohitaji sisi ni alama tatu, na kumbuka tuko nyumbani, tunataka kuona kuwa tunaondosha ile ambayo machungu ambayo tumeyapata katika kipindi cha nyuma, mechi mbili mfululizo kupoteza.
Tunawaheshimu Coastal, ni timu nzuri, ni timu ambayo ina vijana wengi ambao wanapambana, wana nguvu. Kwa hiyo mechi haitakuwa nyepesi, hata kama tuko nyumbani mechi itakuwa ngumu kwa sisi kama sisi wachezaji.
Tunaiheshimu sana timu ya Mashujaa, ni timu nzuri. Nadhani maandalizi yao mazuri. Na michezo miwili iliyopita ni kwamba sisi tumetoka angalau kupata pointi, pamoja kwamba hatujaweza kucheza vizuri, lakini wenzetu walitoka safari ya kupoteza na wako katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tunaheshimu maandalizi yao na sisi vile vile tumejiandaa, tukizingatia tunatoka safari ya mbali sana na tumetumwa na wana Mangush.
Tutafuata plani ya mwalimu tuliofundishwa, tupambane ili tupate matokeo. Mechi ni ngumu, lakini tuna imani Mungu atatusaidia tutapata ushindi.
Tukisalia mkoani Kigoma, jioni ya leo Coastal Union wamefanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja wa Lake Tanganyika kabla ya hapo kesho kumenyana na wenyeji Mashujaa FC. Mchezaji Faris Gama na ofisa habari wa Coastal Union Abbas El Sabri wametamba kuwa iwe isiwe, hapo kesho ushindi ni lazima kwao.
Ngumu kwa sababu wenzetu wametoka kupoteza. Kwa kitu kubwa ni kupambana. Tumepambana, wachezaji wangu wameniahidi kwamba tutacheza kufa na kupona, kuhakikisha tunapata pointi na kuweza kutoka hapa na furaha tukielekea nyumbani kwetu kwa Wanamangush. Tumekuja tumejiandaa, tunawajua Mashujaa ubora wao. Kwa hiyo tutatumia udhaifu wao kuweza kuhakikisha tunafanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Kafanya kazi yake kama na wachezaji tutafanya kazi yetu pia kwa hiyo mwalimu atufundisha sababu ya michezo ya kesho. Tupo ugenini na mechi ya kesho ni muhimu, tupate pointi tatu. Mungu atatusaidia inshallah.
Nyingi sana sisi watu wa Tanga tunaona watu wa Kigoma kama ni watu ambao wabishi sana, lakini sisi tunakuwa ni wajuaji sana. Sasa ni mechi ambayo itakuwa baina ya watu wabishi sana na ambao wanajua kupambana sana dhidi ya watu wanaojua mambo mengi, kwa maana ya kujua ndio ambao kutakwenda kushinda katika mchezo huu. Kwa maana sisi kama klabu ya Coastal Union tutakwenda kuonyesha watu kwamba kweli tumekuja Kigoma na sisi tunajua kweli mambo, kwa maana ya kujua ya nje ya uwanja, tunajua ya ndani ya uwanja. Na ndio maana tunasema kwamba ni mchezo ambao kwa namna yoyote ule utakwenda kutupa ushindi. Sisi kama wana Mangush tutaondoka na alama tatu hapa Kigoma, Lake Tanganyika, kama ambavyo msimu uliopita tuliondoka na alama tatu hapa.
Abbas El Sabri huyo ofisa habari wa Wanamangush. Mchezo mwingine wa Ligi Kuu ya NBC utakaochezwa kesho Jumanne, wenyeji Kagera Sugar wataikaribisha Tabora United kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Kuelekea katika mchezo huo, kocha msaidizi wa Kagera Sugar Temi Felix na nahodha Geoffrey Felix wamezungumzia maandalizi yao, huku upande wa Tabora United kocha Anicent Makiadi na nahodha Abdallah Seseme nao wakitoa ufafanuzi juu ya maandalizi yao kuelekea mchezo huo.
Nafasi tuliyopo tunaiona na tunajaribu kuwatengeneza wachezaji wetu kiakili, kwa sababu sehemu zingine zote wako salama, physically wako fiti. Tunajaribu kutengeneza mentally ili tuone kama, kwa sababu mpira ni mchezo ambao unahitaji akili sana sana. Kwa hiyo tumewapa maelekezo ya kutosha, tunajaribu kupigania timu yetu tutoke huku tulipo tusogee juu zaidi.
Mechi ya kesho inaenda kuwa mechi nzuri upande wetu. Tunaamini tunaenda kupata matokeo mazuri ambayo nahisi wana Kagera wanaenda kufurahi nayo. Kikubwa walimu wameshaona, maana walimu ndio wanaona makosa ambayo tunayafanya. Wameyafanyia marekebisho sehemu yetu ya maandalizi. Naamini katika mechi ya kesho tunaenda kuwa bora zaidi ya mechi ambayo ilipita.
Nous a permis d'effectuer un long voyage On était épargné dans des accidents et incidents.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika salama. Pia mchezo huu ni mchezo muhimu sana kwetu na hata kwa mpinzani wetu. Kagera Sugar ni timu nzuri na tumewaona walipocheza dhidi ya Singida Black Stars. Wana kila kitu katika timu yao. Hivyo utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu tunaenda kukutana na mpinzani mgumu.
Et de notre côté aussi, on vient d'une victoire et on a besoin d'enchaîner une autre, pourquoi pas.
Najua kesho tunakuja kucheza mchezo mgumu na Kagera Sugar, kweli hawana matokeo mazuri, lakini sio kutokuwa na matokeo mazuri ina maana hawachezi vizuri, wana timu nzuri. Kwa hiyo tumekuja pia kwa tahadhari lakini yote kwa yote tutasikiliza maelekezo ya mwalimu kuelekea mchezo wa kesho, lakini mashabiki wa Tabora United waendelee kutuombea. Lengo letu kuja hapa kupata pointi 3.
Naungana tena hapa na Godlisten Muro kwa ajili sasa hivi ya kuweza kutazama kile ambacho tunatarajia kukiona kikipigwa hapo kesho. Karibu tena.
Asante sana Akida.
Tutazame sasa ratiba ya michezo ambayo inaenda kupigwa kesho, lakini pia umuhimu wake, tukianzia na Simba Sports Club ambao watakipiga dhidi ya Wajelajela Tanzania Prisons, mchezo ukipigwa KMC Complex Dar es Salaam.
Naam.
Ratiba ni hii hapo.
Ya kwanza of course mchezo wa Mashujaa dhidi ya Coastal, utakumbuka mechi iliyopita Mashujaa alishinda dhidi ya Coastal Union mchezo wake wa mwisho, lakini ni mechi ambayo ina taswira nzuri kwa sababu Coastal Union wao wametoka kushinda mchezo dhidi ya JKT na wamefanya safari ndefu sana. Moja ya kitu ambacho utakiangalia, Mwambusi amefanikiwa kwa kiwango gani tangu amechukua Coastal. Simba dhidi ya Tanzania Prisons, utakumbuka bao pekee la Shefondo Malone liliipa point 3 Simba dhidi ya Prisons pale Sokoine. Lakini miongoni mwa mechi ngumu sana ambazo mara nyingi zinatabiriwa ama zinatazamiwa ni Prisons dhidi ya hawa vigogo Dar es Salaam. Msimu uliopita Prison alichukua alama 2 ugenini dhidi ya Simba, mechi ikifanyika Morogoro Jamhuri. Kisasi kingine ambacho huenda mnyama anataka capitalize kurejea juu kabisa.
Alichukua alama 3.
Kagera Sugar dhidi ya Tabora United. Kagera alikuwa na kiwango kizuri mechi yao ya mwisho dhidi ya Black Stars, kaenda akalazimisha pale sare uwanja wa Liti, tena akifanya vyema kabisa mabao mawili, Singida Black Stars wakasawazisha. Lakini dhidi ya Tabora ambayo mechi yao ya mwisho wametoka kumfunga Namungo kwenye uwanja wa nyumbani mabao 2-1. Nyumbani pia walipoteza dhidi ya Simba Sports. Kwa hiyo michezo miwili ya nyumbani alama 6, walivuna 3. This time wanakwenda kucheza na Kagera ambayo Melis Medo ameibadilisha kwenye system yake ya kiuchezaji. Mfumo wao ndani ya kiwanja unavutia kwa Kagera Sugar. Kilichobakia wao ni kuzivuna zile alama, kutokumbuka wako kwenye zile timu 4 za chini. Kwa hiyo wana assignment ngumu sana dhidi ya timu ambayo imejengeka kwa ubora this time, kwa maana ya Tabora
Michezo yenyewe ni saa 10:15 itapigwa mubashara kupitia Azam TV.
kabisa.
Kwa faida sasa yule ambaye anamiliki kisimbuzi cha Azam TV, ni faida ipi ataipata kwa kutazama michezo hii?
Naam. Yes, kwanza natazama michezo ya ligi bora namba 6 kwa ubora kwa mujibu wa viwango vya CAF, lakini namba 4 kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la takwimu na historia kwa maana IFFHS.
IFHS.
Lakini anaipata michezo ambayo ina taswira ya kusisimua kwa sababu Singida Black Stars ametoka kukamatwa leo, Azam alikamatwa jana, Young Africans amedondosha alama 2 leo, kuna kigogo mwingine kesho ambao macho na masikio yanawaza mechi itakuwaje, maanake imekuwa ni siku mbili tatu hizi za vigogo kukwama. Je, kuna kigogo mwingine atakwama ama ataendelea pale alipoishia? Kwa hiyo mechi ina mvuto wa aina yake kwa sababu ina kila namna ya kuleta indicators kwenye msimamo. Nini kitabadilika, viashiria vinatokana pia na mchezo huu. Lakini mchezo wa Kagera Sugar na Tabora ni Melis Medo dhidi ya kocha Anicet Makiadi. Moja kati ya vitu ambavyo napenda kuvitazama ni namna Melis Medo alivyotoa room ama nafasi kubwa kwa wachezaji vijana. Ndio sasa hivi wanaocheza sana Kagera. Kundi kubwa la wachezaji wa kongwe ni kama amewapa kisogo. Huwaoni kina Luende ndani, kina Kapama wakianza.
Nikwambie kitu kimoja Godlisten Muro, pameanza kuchangamka.
Lakini naam,
Lipia 28,000 ili kesho uweze kushuhudia kabumbu safi kupitia Azam TV.
menyu imekamilika.
Shukrani kwa sasa.
Menyu imekamilika.
Menyu imekamilika.
Asante sana.
Naam, huyo ni Godlisten Muro akitupitisha katika mawili matatu kutokana na yale ambayo tumeyajadili kuhusiana na ratiba hii ambayo tumekuonyesha hapa. Lakini tunaenda katika mapumziko mafupi, lakini tutakaporejea, miongoni mwa yale utakayofahamu ni pamoja na haya. Pamba Sports Club yakabidhiwa shilingi milioni 15 baada ya kuifunga Azam FC.
Haya ni maajabu.
Asante kwa kuendelea kutazama Mshikemshike, bado upo nami Akida Kilango. Kuelekea Mzizima Dabi, mchezo utakaozikutanisha Simba Sports Club na matajiri wa jiji Azam FC Februari 24 mwaka huu, bodi ya ligi kupitia mtendaji mkuu wake Almas Kasongo amesema maandalizi yanaendelea kwa ajili ya mchezo huo wenye mvuto utakaochezwa kwenye uwanja wa KMC Complex hapa Dar es Salaam.
Maandalizi yanaendelea, maandalizi yanaendelea. Huu ni msimu ambao tumekubaliana tuwe karibu zaidi na michezo yetu ya ligi. Tuweze ku give all, kwa maana tuweze kuwa full committed, kwa maana ya tujitoe kwa kile ambacho tunakisimamia. Tumepewa dhamana na Watanzania kusimamia ligi, kwa hiyo tuonyeshe kama kweli hiyo dhamana tuliopewa tunastahili kuendelea kuwa nayo. Kwa hiyo kiukweli tupo karibu na usimamizi wa michezo yetu. Ligi zinaendelea, nafikiri baada ya michezo miwili mitatu tutakwenda kwenye hiyo Mzizima Dabi. Kwetu sisi ni mechi kubwa na inapokuwa ni mechi kubwa lazima tuiendee kwa ukubwa wake. Siku zote ndo tumekuwa tukifanya hivyo. Ni class A mechi, ni mechi ya daraja la kwanza. Kwa hiyo unaweza ukaona hata maandalizi yake pia yanabidi yawe ya ukubwa huo. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona wenzetu wa Azam wenye haki za matangazo tayari wameshaanza kuitengenezea vibe kuelekea katika hiyo tarehe 24, nafikiri itachezwa mwezi huu wa pili. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu kikubwa, kwetu sisi ni kitu kikubwa. Bahati nzuri week in week out tunakuwa na usimamizi wa michezo. Kwa hiyo tunaendelea na usimamizi wa hii michezo ambayo iko mbele yetu, lakini focus yetu kubwa ikiwa katika huo mchezo wa Mzizima Dabi ambao tayari wenzetu Azam tayari wameshaanza kuupa mileage zinazostahili. Kwa hiyo kwa niaba ya bodi, kwa niaba ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, tutautendea haki, tutautendea haki kwa maana ya ukubwa wa mchezo, kwa maana ya maandalizi, lakini kwa maana ya kuona sasa namna gani ambavyo mashabiki wanajitokeza kwa wingi ili waweze kuja kuwa sehemu ya huo mchezo.
CEO wa bodi ya ligi huyo Almas Jumapili Kasongo. Tukitazama mengine katika Mshikemshike, timu ya soka ya Barbarian FC imepata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Bala FC katika mchezo wa fainali ya ligi ya mkoa wa Dar es Salaam uliochezwa mwishoni mwa juma lililopita katika uwanja wa Kinesi. Timu hizo zilizocheza fainali zinaungana na Kago FC ambayo imemaliza katika nafasi ya tatu katika kuwakilisha mkoa wa Dar es Salaam katika ngazi ya taifa. Lamek Nyambaya ni mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam.
Michuano ilikuwa michuano mikubwa ambayo inawakilisha, inachukua mkoa wa Dar es Salaam na wilaya zetu zote tano. Kwa hiyo timu zilikuwa nyingi, matokeo yake timu zimeenda mpaka nimepata leo ni fainali, na unajua hizi timu ambazo mshindi wa leo ambao ni bingwa na bingwa wa pili na bingwa wa tatu wote wanaenda kuwakilisha mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni timu ambayo tulikuwa tunatengeneza mashindano ambayo tumeandaa vizuri ili tuweze kupata timu ambayo itatuwakilisha katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na kuletea sifa ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Tumejiridhisha ni timu nzuri na ni timu ambazo zimeonyesha kiwango kizuri kwenye haya mashindano, pamoja na timu nyingine ambazo hazikufanikiwa kupata nafasi pia zimeonyesha kiwango kizuri. Kwa ujumla tumeridhika na kiwango ambacho kimeonyeshwa, na ukiangalia hata kwenye performance ligi ya msimu huu kidogo ilikuwa ni tofauti na ligi ya msimu uliopita au misimu kadhaa nyuma iliyopita. Kwa ushindani ulikuwa mkubwa sana na hata wawakilishi walipatikana kwenye dakika za mwisho. Kwa hiyo tumejiridhisha sana na tunaamini watakwenda kufanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa wa mikoa.
Baada ya Pamba FC kupata ushindi wake wa nyumbani dhidi ya Azam FC kwa bao 1-0 jana Jumapili katika ligi kuu ya NBC, mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda ameukabidhi uongozi wa timu hiyo kiasi cha shilingi milioni 15 kama ahadi, huku akisema kuwa fedha nyingine zitakabidhiwa hivi karibuni. Mbali na fedha hizo, Mtanda pia amewataka waamuzi wa ligi nchini kuweza kuzisimamia vema sheria za soka.
Leo nimefika hapa ili kutoa ile milioni 15 kwanza ya msimamo wa timu yetu. Halafu kesho au kesho kutwa mapema nitampa meneja wa timu milioni 15 tena ili aje kutoa. Hiyo ni mchango wa wadau wa soka wa mkoa wa Mwanza ambao wamefurahia na matokeo mazuri ambayo mmeyapata. Niliwahi kusema kwamba yani mkifanya vizuri wadau watafungua nyoyo zao. Bonus ya timu inaendelea kuwa pale pale, win 10 million, draw 5 million. Lakini tulisema kwa mechi kubwa kama Azam, Yanga, Simba ni ndio majiant wa soka wa nchi hii, tunasema bonus ni 15 million. Ninaamua kusema hili vizuri ili baadaye watakuja kucheza hapa Yanga, mtaniuliza mbona utupi milioni 30? Inapojitokeza wadau wamenichangia, ninatangaza kile nilichochangiwa. Lakini kama msimamo wa timu win 10 million, sare milioni ngapi? 5. Lakini mechi kubwa kubwa tunakwenda up to 15 million.
Vita ya uongozi wa ligi kuu ya Kenya imechukua mkondo mpya baada ya wikendi hii Tusker na Polisi wakipunguza pengo la Gor Mahia ambao walivuna alama tatu kwa mara ya kwanza chini ya mwalimu mpya Sinisa Mihic. Katika mchezo mwingine, Sammy Omolo Pamzo aliwaongoza Posta kwenye ushindi dhidi ya waajiri wake wa zamani Shabana. Tupate taarifa zaidi na Azan Mohamed kutoka Kenya.
Mzunguko wa 20 ulishuhudia mechi 7 kati ya 9 zikiwa mubashara kwenye Azam TV. Mchezo kati ya Nairobi City Stars na Bidco United uliendelea kujenga historia wakipiga sare ya 5 na ya 4 mfululizo kufungana goli 1.
Anaanza fupi imemkataa Peter Kunyili, wanaondoka City Stars.
Gilbert Abala aliwatanguliza Simba wa Nairobi dakika 13.
Daniel Oduor amekosa bado. Gilbert Abala nafasi na mjaile. Gilbert Abala, ilikuwa ni counter attack bora kabisa, akifungua kaunti yake ba mdogo huyu Gilbert Abala.
Sekunde chache baada ya mapumziko, Victor Kunyili alifungua daftari lake ndani ya ligi kuu kwenye mechi yake ya kwanza kazini.
Iti Amadi wapo wengi nyuma kipindi cha pili. Idris Amadi mimina ndani, ameshinda mpira wa kwanza bado. Victor Kunyili, siku ya kwanza kazini, mechi yake ya kwanza ndani ya ligi kuu nchini Kenya. Ba mdogo Victor Kunyili.
Vita vya kupigania uongozi wa ligi vilipamba moto zaidi baada ya timu mbili ambazo zinatofautiana kwa idadi ya magoli kugawana alama kwa sare tasa.
Imerudi tena Sadiki Collins Odhiambo na
Kuvuja kwa pakacha ni nafuu kwa mchukuzi.
kupangua bado
Sare kwa Police na Tusker ilikuwa faida kwa Gor Mahia ambao walipunguza pengo la alama.
Tabwire amemtoka wa kwanza uzuri Mavo, cheza 1 2 9 Abu Jomar, wow, play bora kabisa. Umetoka nje, ni kona au ni goal kick?
Kogalo chini ya mwalimu Sinisa Mihic, raia wa Croatia, aliongoza mabingwa hao mara 21 wa ligi kuu kuokota alama tatu muhimu katika mchezo wake wa kwanza kabisa kwenye soka la Kenya. Vita vya ubingwa bado vinaendelea baada ya sare ya Tusker na Police, lakini Gor Mahia wamepunguza mwanya wa alama 4 sasa wakiwa na faida ya mchezo mmoja. Posta Rangers hatimaye wametoroka joto la kukaa mwisho wa jedwali kwa nafasi 3 juu, wakiwacha Bidco United kushika usukani. Zani Mohamed, Azam Sports.
Naam, kwa kulipia kifurushi cha shilingi 28,000 utaweza kuishuhudia mubashara ligi kuu soka nchini Kenya kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Tukiendelea kutazama mengine, timu ya soka ya Dodoma Jiji FC imepata ajali baada ya basi lake kutumbukia katika mto asubuhi ya leo maeneo ya Nangurukuru kuelekea Somanga mkoani Lindi. Timu hiyo ilikuwa ikitokea Ruangwa ambako jana ilicheza mechi ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo FC ambapo mchezo huo ulimalizika kwa sare ya kufungana mabao 2-2. Taarifa za awali zilizothibitishwa na ofisa habari wa Dodoma Jiji FC Moses Mpunga zinasema hakuna madhara makubwa kwa wachezaji zaidi ya majeruhi ya hapa na pale. Mechi tatu zijazo za Dodoma Jiji ni dhidi ya Simba Sports Club Februari 15 na dhidi ya Tanzania Prisons nyumbani Februari 18 na baadaye watakuwa na mchezo dhidi ya Fountain Gate utakaopigwa Februari 22 mwaka huu.
Tukiendelea kutazama mengine katika Mshikemshike, mwenyekiti wa chama cha soka la wanawake Tanzania TWFA Somoe Ng'itu amesema soka la wanawake nchini limepiga hatua hasa katika ligi kuu ya wanawake kwa timu mbalimbali kuongeza viwango vyao, huku pia wachezaji wazawa wakionyesha kiwango bora.
Kila mmoja anafanya scouting kwa ajili ya kupata kikosi imara, na hii ndio siri ambayo tunaiona leo. Mtu leo hii anaweza akacheza mechi akashinda magoli 5-0, mechi nyingine akashinda magoli 10, lakini mechi nyingine akapata ushindi jioni kabisa. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni ligi imekuwa, mechi sio rahisi, na ukimwotea mtu usidhanie mechi inayofuata itakuwa nyepesi. Ligi imekuwa, na kukua kwa ligi hii ndio matunda mazao mazuri kuelekea timu za taifa, kwa sababu pamoja na wageni tulionao, lakini idadi kubwa ya wachezaji wanaoshiriki ligi hii wanacheza ndani. Maana yake ni hawa ndio mazao yetu tunayatarajia kwa ajili ya timu zetu za taifa. Kwa hiyo tujiandae kuwa na timu bora, ligi yenye ushindani zaidi. Mechi hizi za lala salama ndio kama vile ligi imeanza. Hakuna ambaye anakubali kufungwa kirahisi.
Katika hatua nyingine, Somoe Ng'itu amesema michuano ya AFCON ambayo timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars itashiriki mwezi Julai mwaka huu watafanya vizuri kutokana na maandalizi wanayoendelea nayo.
Kiukweli kwa mara ya kwanza tunatarajia WAFCON timu yetu ya Twiga Stars itafanya kweli. Wakati tunashiriki mara ya mwisho tulikuwa tuna wachezaji wazoefu, lakini leo hii ukiangalia katika wachezaji walioitwa kwa ajili ya kikosi cha Twiga Stars tuna nyota 11 wanacheza soka la kulipwa, tena sio nchi lele mama, wanacheza soka katika nchi ambazo ligi zao ni nzuri, ligi zina ushindani. Maana yake ni nini? Maana yake watakaporejea hapa nyumbani wataongeza uzoefu na kuisaidia Twiga Stars. Tutarajie kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake mwezi Julai, timu yetu itafanya vyema na itatupeperushia bendera vile ambavyo tunaamini tunaenda kushindana na si kwenda kuwa wasindikizaji.
Huu ni Mshikemshike, tupate mapumziko mafupi, nitarejea.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, kipindi hewani ni Mshikemshike, uko nami Akida Kilango. Kesho Februari 11, 2025, klabu ya soka ya Yanga inatimiza miaka 90 tangu ilipoanzishwa rasmi Februari 11 mwaka 1935. Mwandishi wetu Hassan Ahmed Mvula amezungumza na mwanachama mkongwe wa klabu hiyo Mudhihiri Mohamed Mudhihiri, ambaye pia amewahi kuwa mbunge wa Mchinga na kwa nyakati kadhaa ameshika nafasi ya unaibu waziri katika serikali ya awamu ya tatu na hata awamu ya nne.
Historia inaitaja Yanga kwamba ni miongoni mwa vilabu vilivyochangia harakati za mapambano ya uhuru wa Tanganyika.
Ni kweli mkoloni wa Kiingereza alipokamata nchi hii mwaka 1920 aliweka masharti ya watu wasizidi 20 wanapokutana bila kibali. Sasa Wahindi akawatengenezea Khalsa Sports Club, Waarabu wakawa na Arab Sports Club, Wazungu wakawa na Kings African Rifles, wa Afrika wakawa hawana mchezo. Kwa hivyo wakikutana 20 tu wanakamatwa. Kwa hivyo Afrika wenyewe wakaamua kukutana pale Jangwani, wakaanzisha New Youngs au Jangwani Boys, na hiyo ikawapa nafasi sana wao kutengeneza watu 20 kukutana na zaidi. Na ndio hapo sasa wafanyabiashara wa Kariakoo wa samaki na wafanyakazi makuli wa bandarini wakaungana wakaitengeneza Yanga 1926, lakini Yanga ilikuja kusajiliwa rasmi 1935. Msingi wake ilikuwa ni kumkomboa Mwafrika na kugombea uhuru wa Tanganyika, na ndio maana hata ilipokuja kuanzishwa tano mwaka 54 walijikuta kwamba chama cha kukimbilia ni chama cha mpira ni Yanga. Kwa hivyo tulikuwa na miaka 9 Yanga ikipambania ukombozi wa Mwafrika 26 mpaka 35, lakini tulikuwa na miaka 26 kutoka mwaka 1935 mpaka 1961 Yanga ikipambana na uhuru. Kwa hivyo jumla tuna miaka 35 ya Yanga kugombea uhuru wa nchi yetu.
Hii kauli mbiu ya Yanga imara ilianza mwaka gani?
Toka wakati timu haijasajiliwa miaka ile ya 26, 27, wenyewe walikuwa wakikutana wanaitana Yanga imara, Yanga imara, na ilikwenda hiyo mpaka 36 Yanga imara. Lakini baada ya pale kauli mbiu ilihama. Baada ya Liwali Muhsin kutumwa na Mwingereza, liwali wa Dar es Salaam, kuiparaganya Yanga kutoka na kuitengeneza Queens Park ambayo inaitwa Sunderland. Yanga waliumia sana, lakini katika kutiana moyo wakasema bwana, daima mbele nyuma mwiko. Kwa hivyo hii haswa kauli mbiu hii ilikuja mwaka 36 na zilikuwa zinaenda pamoja, Yanga imara, daima mbele nyuma mwiko, watu wanakwenda. Na wakati mwingine walikuwa wanaimba kabisa, harambee harambee alume, yani kwamba songa mbele wanaume.
Kupitia vipindi vyetu vingine utaweza kufahamu zaidi kuhusiana na hilo ambalo limezungumzwa hapo. Wajumbe 17 wa mkutano mkuu wa chama cha soka wilaya ya Bunda FAB wamemchagua Mwalimu Kiringini Bamonda kuwa mwenyekiti mpya wa chama cha soka wilayani humo.
Nimegombea ndo kwa mara ya kwanza nagombea wilaya ya Bunda, lakini mmeniheshimisha kwa maana ya kwamba ninalo deni la kufanya jambo.
Mimi nitashirikiana na watu wote wa mpira wa Bunda na mkoani kwa ujumla ili tufikishe vijana wetu mbali.
Viongozi waliochaguliwa tutawapa ushirikiano wa hali na mali. Mawazo tuliyokuwa nayo sisi yatakuwa ni nguzo imara kwao katika kujenga mpira wa Bunda.
Hamjakosea, yuko maridadi na kwa maana nyingine ni mparanganaji. Na timu yako Comrade Bandoma, usikurupuke ukatutengenezea kamati ya utendaji kwa fadhila.
Kwa hiyo wale wote ambao pengine kwa bahati mbaya katiba iliwaweka pembeni, basi ni kwa vile tu tulifika mahala tukajisahau kuhakikisha kwamba tuna vitendea haki vilabu vyetu.
Chama cha soka wilaya ya Temeke TEFA kipo kwenye mazungumzo na wadau mbalimbali wa michezo ili kuboresha miundombinu ya viwanja vya michezo wilayani humo.
Temeke tulikuwa tuna maeneo mengi sana ya viwanja watu kucheza mpira. Yale maeneo kidogo yamefinywa finywa. Lakini kama umefuatilia huu mkutano, katika mazungumzo na wachangiaji kwa maana wajumbe, wamegusa hayo maeneo, ikiwepo uwanja wa Makangalawe, uwanja wa St. Mary pale wanasema kwamba kuna mazingira ya kwenda kuongea nao ili waturuhusu ikiwezekana ule uwanja kwa wakazi wa maeneo yale wautumie. Lakini afisa usalama wa TEFA Afande Jonas na yeye amesema kule Kijichi kuna viwanja vile vya polisi ambavyo vyenyewe kwa namna moja au nyingine haituziwii sisi raia wa kawaida tukizungumza nao kwenda kutumia vile viwanja. Kwa hiyo kubusti huo mpira uchezwe ni kuhakikisha miundombinu inakaa vizuri. Sisi TEFA kama TEFA tunao uwanja. Na mimi nilivyoingia madarakani ule uwanja nimeuangalia kwa jicho la tatu, ikiwa pamoja na kufanya facilitation za kuwawezesha wachezaji ili wacheze mpira, miundombinu ya choo, ikiwa pamoja na maeneo ya dressing za wachezaji kuvalia jezi na kufanyiwa ukaguzi na marefa. Chama cha marefa nimewatengenezea ofisi na nimewapa. Kwa hiyo wanatoka ofisini kwao wanakagua vilabu ambao wanakaa katika
Timu ya AC Monza ya Italia imemrejesha kocha wake wa zamani Alessandro Nesta kwenye majukumu ya kocha mkuu baada ya kupita wiki 7 tangu wamfukuze kazi Desemba 2024. Monza imemrejesha Nesta baada ya kumtimua kocha wake mkuu Salvatore Buchetti baada ya kupokea kichapo cha mabao 5-1 kutoka kwa Lazio kwenye mchezo wa Serie A uliopigwa Jumapili ya Februari 9, 2025. Naam, tukitazama mengine tuelekee sasa katika kutazama Q Plus Cup ambapo timu ya Mwembeni FC imeibuka na kitita cha shilingi milioni 3 fedha taslim baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya wapinzani wao Jadi Black Silos katika mchezo wa fainali ya Q Plus uliochezwa weekend iliyopita.
Ni fainali nzuri, fainali imepangiliwa vizuri sana, waandaaji wamejiandaa vizuri na fainali, lakini hamasa ya wananchi kwenye kata hii ya Hananasif ni kubwa. Wito wangu yawe mashindano ya kudumu. Tunategemea vipaji vingi kutoka kwa vijana wetu. Kwa hiyo tukiendelea kuandaa mashindano ya aina hii inatupa hamasa ndani ya wilaya yetu kwamba tunao watu ambao wanaweza wakafanya sera ya michezo. Kumbuke kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi michezo imezungumzwa pia.
Sisi ni wapenzi wa michezo. Kama mimi ni mpenzi wa michezo sana sana sana, sababu kama itaisha hii, kama anavyosema mwenyekiti wangu hapa,
Tunajiandaa na mashindano kwa ajili ya wanawake. Tutakuja na lede mwezi wa 4 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tutaweka lede hapa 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 kwenye viwanja vyetu vya Hananasif. Tutaendelea na mambo hayo huku tukiwa tunajipanga kwenye mengine zaidi. Kama alivyosema mwenyekiti wangu hapa, mwaka huu ni mwaka wa michezo zaidi, na ndio kwetu tutakuwa hivyo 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 hapa kwetu Hananasif.
Haya mashindano mazuri sana kwa kweli. Unaona watu walivyoitika, unaona watu walivyokuwa wengi, lakini umechezwa kwa discipline. Siku hizi mpira umekuwa kistaarabu. Lakini pia tumeona hapa jambo la kumuunga mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu amekuwa akisupport sana michezo. Hata ukiona amekuwa akitoa hela hata kwa magoli kununua na vitu vingine vingi sana kwenye ngumi, umeona pia akikuwa akisupport. Sasa kwa hili linalolifanya na haya ambayo tunayafanya huku sio tu kwa ajili ya hawa vijana, lakini pia kiujumla tunawatoa wengi sana kwenye mawimbi ya vitu vibaya, matabia yamekuwa mabaya, maadili yamekuwa mabaya. Unapoleta watu katika mambo kama haya, unaepushia na vitu vingine, hasa hawa vijana wetu. Maadili yamekuwa yamemonyoka sana. Kwa hiyo unavyoandaa vitu kama hivi, unawatoa kwenye vishawishi vingine, unawaleta kwenye vitu kama hivi, kwa sababu ni ajira sasa hivi mchezo.
Taarifa hiyo inatufikisha tamati katika Mshike Mshike, lakini kabla sijahitimisha nikukumbushe yale tuliyokuwa nayo siku ya leo. Yanga yalazimishwa suluhu na JKT Tanzania, huku KMC ikiifunga Singida Black Stars. Ken Gold wenyewe wameibuka usingizini katika NBC Premier League. Simba Sports Club kushuka dimbani kesho dhidi ya Tanzania Prisons ikiwa nia kurudi kileleni mwa ligi kuu ya NBC. Fika hapo hakuna la ziada katika Mshike Mshike. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango, nikutakie uwe na usiku mwema.